Serikali ya Tanzania imeshauriwa kuhakikisha inatoa mazingira sawa ya kujifunzia kwa wanafunzi wote nchini, ikiwemo walioko vijijini, ili kuwajengea mwamko wa kupenda somo la hisabati na kuwapa nafasi ya kushindana na wenzao kutoka nchi nyingine. Ushauri huo umetolewa leo Agosti 22, 2024 mjini Bagamoyo mkoani Pwani na Stella Ludan Maliti, mwanafunzi wa shule ya wasichana ya Marian aliyeng'ara katika mashindano ya hisabati ya Afrika yajulikanayo kama Pan African Mathematics Olympiads PAMO ya mwaka 2024. Mashindano hayo yalifanyika katika Chuo Kikuu cha Witwatersrand, yani Wits University, Johannesburg, Afrika Kusini kuanzia Agosti 10 hadi 20 mwaka huu. Stella pia aliwasihi wanafunzi wenzake kuongeza bidii na kutokata tamaa, hususani katika somo la hisabati, akisisitiza kuwa juhudi na uvumilivu ni muhimu kwa mafanikio.
Kwa majina naitwa Stella Maliti, nimetokea shule ya Marian. Kwanza kabisa kufika nafasi kama hii ya kupewa bronze medal ya girls PAMO na kiujumla PAMO nzima imenipa motivation sana. Kwanza mpaka nimefika hatua hiyo, kuna vingi ambavyo tumepitia. Nashukuru sana uongozi wa shule kwa sababu wao wameenda bega kwa bega pamoja na CHAITA ambayo ni chama cha hisabati Tanzania. Inatakiwa itoe kipaumbele sana kwa wanafunzi ambao wengine wapo katika different areas ambao mitihani haijaweza kufika, kama hii mtihani ya CHAITA haijaweza kufika, lakini wao wana kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo ninashauri serikali iweze ikasaidia hata hizi shule nyingine ziweze kupata mtihani waweza wakafanya. Wakifanya at least wanaweza wakawa upgraded na wao waweza kufikia hiyo opportunity ikafikia hata hizo shule ambazo hazijafikiwa sasa hivi. Na hata pia serikali inaishauri sana kuungana na chama cha hisabati kwa sababu chama cha hisabati ndio ambacho kilisaidia kutengeneza hizo program za kuweza kuwa exposed na haya maswali. Kwa hata nchi nyingine wanafanyaga hivyo, serikali inaenda sambamba na vyama vya hisabati. Mnaona wanafunzi kama kutoka Rwanda walikuwa sambamba na serikali ambapo walifanya vizuri, waliofanya vizuri wanapata hata nani, wanapata scholarship kwenda nchi za nje. Kwa hiyo ni wanafunzi wengi sana walikuwa motivated. Kwa hiyo inawapa hamasa hata wanafunzi kufanya vizuri sana na kuiwakilisha nchi vizuri. Na waasa wanafunzi wenzangu, msikate tamaa, hard work pays a lot. Kwa hiyo yani unavyofanya hata maswali, naona wengi wakifanya maswali wakikosea kidogo, jitahidi hivyo hivyo. Ukishamaliza fanya swali unampelekea mwalimu ili akuassess. So unafanya maswali mengi unajihakikisha nimefanya maswali hapa, nenda kwa mwalimu wakusahihishe hapo ulipokosea ili uweze kuboresha mbinu zako. Na hata pia ndio ku give up, usi give up, hard work and be confident, have a positive mind. Ukichukulia kwa mfano hesabu ni ngumu na itakuwa ngumu kwako. Ukichukulia ni rahisi, hata kama ukose namna gani, lazima siku moja utainuliwa juu. Yeah.
Kwa upande wake, mwalimu wa somo la hisabati shuleni hapo alihimiza walimu kupunguza ukali ili kuwavutia wanafunzi zaidi kwenye somo hilo.
Okay, nipende kutoa wito kwa walimu wenzangu wa somo la hesabu kwamba ukali sio unaweza kufundisha hili somo. Hili somo linafundishwa kwa kuwa karibu na watoto na kuwahudumia. Vitisho sio sehemu pia ya kufundisha hili somo kama ambavyo imekaririwa huko nyuma na watu wengine wanavyoamini. Kwa hiyo urafiki ulio karibu na mwanafunzi na mwalimu kwa ajili ya kujifunza ndio unaweza kusababisha watoto wakafanya vizuri somo la hesabu, wakalipenda na kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo natoa wito kwa walimu kuwa karibu na wanafunzi katika swala la kujifunza somo la hesabu, kwa sababu hii itawapa nguvu zaidi ya kufanya vizuri na kuweza kufanikiwa katika malengo yao.
Mkuu wa shule hiyo akizungumzia ushindi huu alisema nidhamu na ushirikiano ndiyo siri kubwa za mafanikio yao.
Majina naitwa Constancia Simon, mkuu wa shule wa Marian Girls. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha Marian kuonekana kimataifa. Na nichukue fursa hii nimpongeze msichana wetu Stella Maliti kwa kuwa mshindi, kwa kuleta ushindi wa kishindo katika nchi yetu. Na kama tulivyohudhuria mafunzo mwaka jana, tumeshiriki katika mashindano ya TAMO ambao Stella alikuwa miongoni mwa wasichana 10 kutoka Marian Girls ambao walienda kufanya mtihani, na mtihani huu ulifanyikia Bagamoyo Sekondari. Baada ya muda kidogo tulipata matokeo na tuliambiwa Stella ameibuka kinara katika mashindano ya hisabati Tanzania na aliweza kushika namba 1 kati ya wasichana kati ya candidates 800, lakini aliweza kuibuka kididea. Na baada ya hapo Aliitwa tena kwa kushiriki mashindano katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukaambiwa kwamba amefuzu kwenda South Africa. Kwa hiyo tulifurahi sana kama taasisi za Marian, na hasa mimi kama mkuu wa shule ni ushindi kwangu, nilifurahi sana ikizingatia Stella ni mwanafunzi wangu toka kidato cha kwanza, nikimfundisha kama mwalimu wa somo la Kiingereza. Kwa hiyo nilifurahi sana, na baada ya hapo tukaanza maandalizi ya kumwandaa Stella ambaye alikuwa akihudhuria mafunzo kupitia online ambao tuliyapanga vizuri na ofisi ya taaluma, walikuwa wakimfanyia kila Jumamosi, tukamweka vizuri, na baadaye tarehe 13 walianza safari ya kwenda South Africa, na baada ya mashindano tulipata taarifa kwamba Stella ameibuka mshindi na ameweza kuleta medali mbili, zikiwemo mbili za wavulana, lakini amefanikiwa kupata medali mbili mtoto wa kike, medali za shaba. Kwa hiyo sisi kama taasisi za Marian ni ushindi na imekuwa ni jambo ambalo limetuheshimisha kama taasisi ya Marian. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kwanza nimpongeze manager kwa uongozi wake mzuri na mafadha wote wa shirika la Roho Mtakatifu ambao wameweza kutuwekea mazingira mazuri ya kujifunza na wanafunzi wameona kweli hisabati ni jambo la kawaida. Na mimi pia nishukuru, lakini siri kubwa ya Stella, siri kubwa ya ushindi kwa mwanafunzi yeyote ile ni nidhamu. Nidhamu katika kazi. Kwa hiyo Stella amekuwa ni mwanafunzi mfano mzuri sana katika shule zetu kinidhamu, na nidhamu ndio kila kitu. Unaweza ukatumia muda wako vizuri, unaweza ukasikiliza walimu ukiwa na nidhamu. Kwa mimi nitoe wito kwa wanafunzi wote wa Tanzania kwamba ili ufanikiwe katika masomo yako, cha kwanza unatakiwa uwe na nidhamu.
Katika mashindano ya mwaka jana 2023 yaliyofanyika Kigali nchini Rwanda, Tanzania iliwakilishwa na wanafunzi sita ambao hawakufanikiwa kupata medali yoyote na walipata jumla ya maksi 10 pekee. Hata hivyo, mwaka huu 2024 wanafunzi watano walioshiriki wamepata maksi 37 na kuleta medali 4, ikionyesha ongezeko kubwa la ubora katika mashindano hayo.